Kuvunjika kwa ndoa ni sababu mojawapo inayopelekea kutelekezwa na kukosa matunzo watoto hapa Zanzibar.
Mbali ya kutoa msaada wa kisheria bure, lakini vile vile tumekuwa tukisimamia masuala mazima ya haki za binadamu kwa walengwa wetu, ambapo walengwa wa kituo ni wanawake, watoto, watu wasiokuwa na uwezo, yani watu maskini wasiokuwa na uwezo wa kuweka mawakili wanapokutana na matatizo ya kisheria, lakini watu wenye ulemavu, wazee na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hao ndio walengwa wetu wakuu wa kuanzishwa kwa kituo cha huduma za sheria. Lakini katika kuwafikia walengwa wetu, tumekuwa tukikutana na makundi mengine nje ya hao walengwa kwa lengo la kutimiza lile lengo na azma ya kuanzishwa kwa kituo cha huduma ya sheria Zanzibar.
Afisa mipango na wakili kutoka Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, Thabiti Abdallah Juma, amesema kesi nyingi wanazozipokea kituoni hapo ni matunzo ya watoto, ambapo kina baba wengi wanapowaacha wake zao huacha kuwahudumia watoto na kuachia malezi kina mama pekee, jambo ambalo linapelekea watoto wengi kuzurura ovyo mitaani na wengine kufikwa na udhalilishaji.
Miongoni mwa kesi nyingi ambazo tumekuwa tukizipokea kwa miaka hii ya karibuni, kwanza ni kuhusiana na matunzo ya watoto, ndio kesi nyingi ambazo tumekuwa tukizipokea. Sambamba na hilo ni kuhusiana na ndoa kwa ujumla. Watu wengi wamekuwa wakilalamikia kudai talaka, kuvunjika kwa ndoa, ambapo sisi mtu anapokuja aidha ametoka mahakama ya kadhi, ameelekezwa kuja ofisini kwetu, au amekuja moja kwa moja hapa kwetu kabla ya kufika mahakama ya kadhi, na lalamiko lake la ndoa kwamba anataka atayarishiwe hati ya kudai talaka, ya maombi ya talaka. Sisi kabla ya kufikia hatua hiyo, tunachokifanya ni kuita upande wa pili kwa lengo la kufanya usuluhishi, kwa sababu tunaamini zaidi kwenye kutatua migogoro kwa njia sahihi kuliko kumkimbiliza mtu mahakamani. Kwa hiyo tunashukuru baadhi ya mashauri tunakuwa tunamaliza hapa hapa, tunafanya usuluhishi, na yale ambayo hatupati usuluhishi hapatikani, hapo tunaandikia hati za madai ya kisheria na kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo miongoni mwa kesi nyingi ni hizo za madai ya talaka, lakini matunzo ya watoto, kwamba baba ameachana na mwanandoa mwenzake, amemtelekeza na watoto, kwamba hatoi huduma, namkuta mtu ana watoto wawili au watano au na namba nyingine zaidi, kwamba hatoi zile stahiki kwa watoto wake. Akisha kumwacha mama na watoto, ameona kwake yeye ndio limemaliza. Kwa hizo ni miongoni mwa kesi tunazipokea nyingi. Awali tulikuwa tukipokea migogoro mingi ya ardhi, lakini kwa sasa hivi migogoro hiyo ya ardhi imepungua kwa kweli. Kwa katika ofisi yetu tunayoipokea kubwa ni hizo zinazohusiana na mambo ya familia, ya ndoa. Lakini vile vile tumekuwa tukipokea mashauri yanayohusiana na watoto wanaokinzana na sheria. Tumekuwa tukiwawakilisha mahakamani nao, na tunaposema watoto wanaokinzana na sheria ni wale watoto ambao wamefanya matendo makosa ya kijinai. Hatuwaiti tunaepusha kutumia lile neno gumu zito la watuhumiwa watendaji wa makosa ya kijinai, ndio wanaitwa hawa watoto wanaokinzana na sheria, kwa mfano wizi, kutorosha, kubaka au hata madawa. Kwa hiyo hawa tunawapokea na tunaenda nao mahakamani moja kwa moja. Kesi zinazohusiana na watoto katika ukaazi na utelekezwaji au matunzo ya watoto, hizi zimekuwa zikiongezeka kutokana na wimbi kubwa la kuvunjika kwa ndoa. Ndoa sasa hivi Zanzibar, tusema ukweli, ni kuna tatizo kubwa la kuvunjika kwa ndoa. Kila siku lazima utapokea kesi inayohusiana na ndoa, talaka, amekimbia, ameachwa. Ukienda mahakama ya kadhi ndio hivyo hivyo. Kesi za ndoa zimekuwa nyingi. Na mimi naweza nikasema kwamba mbali ya hii matunzo, na ndio inayopelekea sasa hata kuongezeka kwa makosa haya ya GBV, makosa ya kubakwa kwa watoto, ya kulaitiwa, ya kutoroshwa, ya kuingiliwa kinyume na maumbile ya watoto wa kike, yamekuwa yakiongezeka kwa hilo hilo tatizo sugu ni huku kwenye misingi ya ndoa. Ndoa nyingi hazina misingi ile ya zamani, hazina misingi ile ya kidini na kisheria na taratibu, kwamba watu wanaingia kwenye ndoa lakini hawajajua hasa misingi ile ya ndoa. Kwa hiyo inapelekea ndoa baada ya muda watu wamepata watoto, ndoa zinavunjika, Watoto hawana malezi mazuri, hawana usimamizi mzuri wa baba na mama, wako kwa upande mmoja, na hata huo upande mwingine unamkuta mama huyo huyo afanye majukumu yote au baba huyo alee atafute mahitaji ya mtoto. Ndio maana sasa yanaibuka matatizo mengine, kutelekezwa kwa watoto duma, lakini tunaenda vile vile kwenye makosa hayo ya udhalilishaji, ndio maana yanaongezeka nayo. Mimi nahisi ofisi ya Mufti labda ijitathmini sana, iangalie na mtaala wake katika namna anayofundisha na iangalie idadi ya wale ambao wanafundishwa. Labda tuende mbele tu, serikali iongeze kwamba kama ilivyo wanandoa wanapotaka kufungishwa ndoa waonyeshe cheti cha kupima ukimwi, basi sasa tuende kwamba wanandoa wao wamepata hayo mafunzo ya kuingia katika ndoa. Inawezekana tukaenda tukapunguza idadi sasa kubwa ya talaka pamoja na vitendo vya udhalilishaji, na ikiwemo kutelekezwa kwa hao watoto na kukoseshwa huduma za msingi ikiwemo chakula, malazi sahihi, na lakini hata ile haki ya msingi, haki ya elimu. Kumekuwa na ongezeko la wateja ambao tunawapokea ofisini kila siku, imekuwa ikiongezeka, lakini tunashukuru kwamba watu kwanza na imani na kituo cha huduma ya sheria, na tunapotoa barua za wito, tunapoita upande wa pili, mara nyingi wanafika, na kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukifanikiwa katika kufanya usuluhishi, na kwa hatua hiyo tumeisaidia mahakama kwa kiasi kikubwa kuepusha au kupunguza ile idadi ya kesi katika mahakama zetu, kuanzia mahakama ya kadhi na hata hizi mahakama ya mwanzo na mahakama ya primary court na pamoja na za wilaya, mahakama za mwanzo na za wilaya tumekuwa tukizisaidia sana kupunguza ule msongamano wa kesi wanaokwenda kufungua mashauri, kwa sababu wengi wanaokuja basi tunajaribu kuzisuluhisha hapa ofisini katika njia sahihi, na tunaamini pande zote wakitoka hapa wamekuwa wameridhika juu ya usuluhishi ambao tunafanya katika ofisi zetu. Changamoto kubwa ambazo tunazipata kwanza ni changamoto ya kiujumla ya rasilimali fedha, kwa sababu kituo cha huduma ya sheria ni taasisi kama nilivyosema awali isiyokuwa ya kiserikali. Lakini licha ya kuwa imeshafanya kazi kwa muda mrefu, bado sheria zetu za nchi hazijaweka ile serikali kutoa fungu kwa taasisi kama ya kwetu ambayo inafanya kazi moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambapo kituo hakipati fungu kutoka kwa serikali. Tumekuwa tukitegemea wafadhili moja kwa moja, na wafadhili hawalazimishwi. Kwa hiyo sasa hivi tumekosa wale wafadhili ambao wanaunga mkono, wanasupport hizi kazi zetu ambazo tunazifanya, kutokana na kwamba hapo katikati kuna mambo mengi yalitokea ya COVID-19, uviko 19, lakini vile vile na mambo mengine ya kiofisi yalisababisha hilo nalo, kwa tumekosa ule ufadhili wa moja kwa moja. Tuna changamoto hiyo ya rasilimali fedha, lakini vile vile ongezeko la wateja wanaofika ofisini wamekuwa ni wengi, kitu ambacho kuna uchache wa mawakili au wanasheria katika ofisi, na hii uchache wa wanasheria imesababishwa na hiyo changamoto ya mwanzo ambayo ni ya rasilimali fedha, kwa sababu ofisi sasa imeshindwa kuweza kuongeza watendaji katika masuala ya sheria kutokana na kukosekana kwa lile fungu sasa la kuweza kuwalipa wanasheria ambao watakuja kujitolea kuisaidia jamii. Lakini kujitolea huko sasa isiwe ni kujitolea bure, lazima waweze na wao kuweza kujikimu katika maisha yao. Hizo ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tunazipata kwa sasa. Wito wangu kwa serikali ni kwamba tuende sasa katika mfumo wa kuweza kubadilisha sheria, kuangalia ni namna gani serikali itaweza kutoa fungu kwa taasisi hizi za binafsi ambazo tayari zimekuwa ni endelevu, zipo kwa muda mrefu, lakini kazi zake zinaonekana, na fungu hilo kubwa basi angalau lijiegemeze moja kwa moja kwenye kutoa huu msaada wa kisheria, kwa sababu ndio ile kazi kubwa haswa ya kuanzishwa kwa kituo. Hizi nyingine kituo kinaweza kiendelea kupambana na wafadhili, lakini vile vile watendaji wanaweza kuendelea kujitolea ili tu lengo liweze kufikiwa. Kwa wanandoa na kwa jamii kwa ujumla, kuvunjika kwa ndoa isiwe ni sababu sasa ya kuwaharibia maisha ya watoto ambao wamepatikana ndani ya ndoa, sababu Baba na mama maisha yao inawezekana wakaanzisha mengine yamemalizika, lakini wale watoto wao ndo wanaanza. Kwa hiyo kuachana kwa basi isiwe ni sababu ya kuwakosesha watoto haki zao za msingi, hasa hasa haki ya elimu. Wahakikishe kwamba kati yao wameachana, lakini kuwa na mashirikiano mazuri ya kuwasimamia na kuwalea watoto wao ili waweze kuwa na maisha mazuri, na hata wao wenyewe waje wajisaidie wao, wawasaidie familia zao, lakini vile vile na taifa kwa ujumla.